Sasa hili bwana limetokea Morogoro kwa kuna watu hao ambao wanajifanya wao wanaitwa rambaramba sijui.
Mm.
Ehe, wameenda huko kwenye majumba ya watu kwa ajili ya kwenda kutoa eti mapembe. Eti kwenye nyumba humo kuna mapembe, sijui kuna majini, sijui kuna mavitu gani.
Mapembe ya nini?
Mapeti ndo mauchawi sijui ndo yamewekwa kwenye nyumba za watu. Kuna mama watu wanauza vitumbua, wameenda huko, wameenda nyumbani kwake kwa ajili ya kutaka kutoa. Yani ikawa tafrani, unajua zile?
Mm.
Lakini wamekamatwa na polisi hao watu kwa sababu kwanza walikuwa hawana vibali na hicho wanachokifanya zinaitwa ramli chonganishi
Mhm.
Mm.
kwa wananchi. Unajua baada ya tukio hilo limetokea, wananchi wamepatwa na taharuki kutokana na jambo ambalo lipo.
Mm.
Kumbe mama fulani mwanga, si unajua mambo kama hayo, kuona kwa kama ni udhalilishaji fulani hivi. Sasa kuna huyu mama ambaye yeye ndo alifatwa. Mama anasema mimi nafanya biashara nauza zangu vitumbua, alikuwa hana hili wala lile, anashangaa tu makelele nyumbani kwake, anavamiwa, eti ndo huyo mganga ameenda hapo kwa ajili ya kwenda kutoa uchawi nyumbani kwa huyo mama. Tumsikilize huyo mama ambaye ndo jambo limemkuta.
Asubuhi kumekucha, mimi napika vitumbua, ndo kazi yangu inayoniweka nani pale mjini. Pika vitumbua, nikaamka, nikachukua moto wangu nimewasha, nimepika. Huku ananunua, napika, huku ananunua, vitumbua vimekwisha. Nimechukua jiko langu nimerudisha ndani, basi nimekaa. Wanaulizana, wamesema atakuja saa ngapi? Saa 4. Saa 4. Kasema sawa, mimi nimekaa sebuleni kwangu hapo. Kimya. Baada kukaa sebuleni, nimekaa, nimekaa, nimekaa. Ngoja nilale kidogo, nimelala. Walikuja wale walipokuja sijui saa 8, walipokuja nasikia zogo huko. Twendeni, twendeni, twendeni. Yaani walikuja na kundi lao. Mpaka hapo nyumbani. Kufika hapo nyumbani, haya. Akaanza nani? Akaanza kumulika. Kumulika huyo mganga huyo na kioo chake hicho. Muli, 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 nikasema toka. Sina chochote wanangu ninachokijua.
Mbona kama alikuja asubuhi?
Au huyo mganga kienyeji?
Mm.
Bibi alikuwa anaanza kusimulia alivyoanza kupika vitumbua vyake asubuhi, alivyoamka,
Ah.
Mm.
akapika vitumbua vyake vikaisha, kajipumzisha, ndo anasikia sasa kelele. Ndo anaenda huyo bwana mganga tena kwenda na kioo chake, hiyo ramli chonganishi hiyo.
Mm.
Ehe, kwenda kusema kwamba anataka kutoa vitu. Unajua kuna watu wengi sana wameshapitiwa na hao watu Watu wengi sana.
Sana.
Kitu ambacho mtu pale mtaani unafikiri kama hivyo, mtu kashakuja pale mama fulani sijui ndo mchawi, vitu sijui vinatolewa, baadaye unaishije kwenye huo mtaa?
Mm.
Inakuwa wewe tena ndo una sifa moja mbaya na nini na nini.
Na ni ngumu sana jamii kuamini.
Kabisa. Kama ni kweli ama sio kweli kama hicho kitendo unakifanya.
Mhm.
Lakini pia vile vile watu katika hao watu hao kwanza inasemekana wanatokea huku. Maisha yashakuwa magumu. Wanatokea huku Dar es Salaam ndo wanaenda kujifanya wanaenda kufanya shughuli Morogoro, kwenda kupiga hela, maana upigiwi hiyo ramli mpaka shilingi 5,000.
Mm.
Na wenyewe wakadai kwamba eti hicho wanachokifanya ni kweli baada ya kuwa anaulizwa. Hapa msikilize mganga.
Huu mzigo nilioshika hapa, sawa, ni tatizo ambalo linakuwa kwenye mji wa mtu, ni kweli ambalo ni halisi, lipo tatizo. Mmenielewa vizuri eh? Isipokuwa kama hakuna tatizo katika mji ule huwezi kulitoa hili, na hata kama mzigo huu nitakuwa na uficha, lazima utaonekana, kwa sababu hivi nilivyo hivi, alafu nikisha uvaa utakosaje kuonekana mzigo huu? Lazima utaonekana. Kwa hiyo kwa mimi elimu ya kutengeneza huu ama kuutoa mzigo huu katika mji wa mtu ikiwa kama utapeli, siwezi kwa mimi, kwa sababu kazi hii sijafundishwa, nimeachiwa ulisi.
Anajifanya anajielezea kwamba watu hawamuamini kwamba yeye hicho anachokifanya ameachiwa urithi, sio kweli kama ni uongo.
Mm.
Mikoba.
Kaachiwa mikoba. Lakini kamanda wa polisi amezungumza wa mkoa wa Morogoro ambaye ndo anawashikilia watu kwa hizo ramli chonganishi wenyewe wanavyoziita.
Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi, hao wote ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamefika mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kufanya shughuli hizi za kitapeli maarufu lambalamba kwa lengo la kuwadanganya wakazi wa manispaa ya Morogoro. Waganga hawa walikuwa wanajihusisha na upigaji wa ramli chonganishi kwa kutoa majini, wanaita mapembe, kwenye nyumba za wakazi wa Chamwino, huku wakiwaambia watu hao wanaotolewa mapembe kuwa wamewekewa mapembe hayo na majirani zao, kitendo ambacho kinahatarisha uvunjifu wa amani baina ya jirani na jirani na kwa jamii nzima ambayo inazunguka hayo maeneo. Watu hao ambao walikuwa wanafanya shughuli hiyo ya kupiga ramli chonganishi kwa ujira wa shilingi 5,000 kwa kila kaya, ambapo walikuwa wakitumia tunguli, mabegi na vioo ambavyo wamekuwa wakidai kwamba hivyo ndio vinatumika kuwabaini wachawi na kubaini mapembe au majini ambayo yamewekwa kwenye hizo nyumba.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo wamekamatwa hao mabwana hao ambao walikuwa wanajifanya wao ndo wanajua kutoa wachawi huko, wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu walikuwa hawana vibali na walichokuwa wanakifanya ni utapeli. Shilingi 5,000 mnalipa, wanajifanya wanatafuta hayo majini kwenye nyumba za watu.
Kwani wao wanapewaga vibali?
Waganga wa jadi si wana nani, wana vibali vyao waganga wa jadi?
Ndio, lakini kwa mfano kwenda mtaani labda au nyumba mtu kutaka kufanya shughuli wanapewa kibali cha kuwatoa wachawi
Lazima uwe na kibali, lazima. Cha kufanya mambo yao ya kama hayo ya uganga.
ya tiba.
Ehe.
Ila vibali vyao wao navyo vinakuwaga na shida.
Kwa nini?
Naona kama wale tiba mbadala ndo mara nyingi.
Hata hawa kama sijui kuna nini, sijui kufanyaje, sijui kama kuna mmoja walinyimwa kibali, kuna mtu alikufa, nakumbuka ilikuwa Kibaha.
Mm.
Wakadai kwamba wanataka kumrudisha mtu alokufa.
Mm.
Wakaambiwa hapa kibali hakitoki kwa sababu sio kweli.
Mm.
Hakuna mtu ambaye alikufa akafanya nini akarudi.
Akarudi.
Kwa hiyo wao wananyimwa.
Mwenyewe nimemuona kamtoa, kuna bibi mmoja kamtolea. Kwa hiyo na mimi nikaona tamaa, nikaona wanatoa hawa, halafu wametoa vibali, wameonesha, nikaona hawa wanafaa, mbona wametoa vibali? Ndio na mimi nikaona tamaa, nikaanza kumpa hela.
Kwanza wanatakiwa kuacha imani potofu za kishirikina ili kuepuka kuingia kwenye mitego ya watu kama hawa na kutapeliwa pesa zao. Kama kuna swala la changamoto za kiafya, mtu anaumwa, ni vema tukaendelea kupeleka wagonjwa hospitali. Ile hali iliyokuwepo jana ya sasa wagonjwa wanataka kutoka hospitali kuja kutibiwa na watu kama hawa, sisi tunasema wabaki hospitalini, hospitali ziendelee kufanya kazi, magonjwa alionayo yatatatuliwa kwa taratibu za kisayansi. Haya yanayofanyika huku mtaani ni utapeli tu.